Serikali ipo katika mkakati wa kukamilisha hoteli yenye hadhi ya nyota 3 inayojengwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo mpaka kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 11, ikiwa na lengo la kuboresha huduma za kitalii kanda ya Ziwa. Akizungumzia juu ya upekee wa mradi huo, Abdul Kombeza, mhandisi wa jengo kutoka Suma JKT, amesema jengo hilo lina vyumba 30 ikiwemo chumba cha watu mashuhuri akiwemo rais, pamoja na viwanja vya michezo na kumbi za mikutano.
Hoteli hii itakuwa na vyumba vya kulala 30. Katika vyumba hivi 30, vyumba 10 ni vyumba vya kawaida, ordinary rooms, lakini vyumba 20 ni vyumba vya executive. Kwenye vyumba hivi 20 ambavyo ni executive, vyenyewe ni suite, kwa maana ya chumba, sebule na facilities ambazo zinapatikana ndani humo humo, ikiwa ni toilets, showers na nini ndani. Lakini wakati huu wa upande wa ordinary ni chumba tu na pamoja na balcony yake. Ndani ya hoteli hii pia kuna facilities nyingine nyingi ambazo zina push hoteli yetu kuwa ni yenye hadhi ya nyota 3, kwa maana ya kuna sehemu za mini supermarket kwenye hoteli hii, lakini pia kuna maeneo ambayo ni ya kufanyia mazoezi ndani ya hoteli hii. Kuna chumba ni cha gym, lakini kuna sehemu ya indoor games ndani ya hoteli hii. Tuna kumbi za mikutano 4, ambapo kumbi za mikutano 3 ni zile ambazo huweza zikawa rentable, kwa maana ya watu wageni kutoka nje wanaweza wakazi rent then wakafanyia shughuli zao, lakini ukumbi mmoja ni kwa ajili ya kusave purpose ya watu wa ndani, kwa maana ya staff. Lakini pia kwenye ndani ya jengo hili hili kuna restaurant, kuna bar pamoja na restaurants zipo mbili, kwa maana ya restaurant ya ndani na restaurant ya nje. Lakini hata bar pia hivyo hivyo, kuna bar ya ndani lakini kuna bar ya nje na maeneo ya jiko na nini. Hiyo ni upande wa ndani. Lakini ili kutimiza hadhi ya kuwa nyota 3 kwenye hoteli hii, mazingira ya nje kuna facilities nyingine nyingi ambazo zitaendelea kujengwa baada ya ujenzi wa jengo hili. Tuna presidential suites. Presidential suites ni nyumba ambazo zitakuwa zinafikiwa na wale wageni ambao ni mashuhuri zaidi. Ikitokea kwa mfano Mheshimiwa Rais ametamani kulala kwenye hoteli hii, tunakuwa na presidential suites. Lakini pia kuna viwanja vya michezo kama tennis, basketball, volleyball vitajengwa kando kando ya ufukwe wa ziwa kule.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi Daktari Imani Kikoti ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba eneo hili ni maarufu sana kwa ajili ya watalii, na kadiri ambavyo sekta ya utalii inaendelea kupanuka, kadiri ambavyo serikali yetu inaendelea kutangaza utalii, ndivyo ambavyo tutakavyoendelea kupokea wageni wengi, tutakuwa na uhakika kwamba wanapata malazi mazuri.
Mkuu wa wilaya Chato Juma Ngumba amesema katika wilaya hiyo serikali ya awamu ya 6 inaendelea na miradi yote ambapo ilianzishwa awamu ya 5 ikiwemo mradi wa hoteli hiyo, na serikali hivi karibuni imetoa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya maendelezo ya ujenzi ambapo inatarajiwa kumalizika mwezi Disemba mwaka huu.
Kikubwa ambacho kwa kweli hapa tunakiona ni kwamba serikali ya awamu ya sita ahadi zake za kusema kwamba tutakwenda kuendeleza jitihada kubwa ambazo zilikuwa zinafanywa na awamu ya tano tumezidhihirisha na zinaonekana wazi kwamba katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa hiyo ahadi, na kama walivyosema wenzangu hapa wataalamu mbalimbali kwamba tulikuwa na tatizo la lililotuzuia sasa kutokana na masuala ya utalii kwenda ya kisuasua kutokana na wimbi lile la corona. Lakini baada ya hapo tu Mheshimiwa Rais ameanza kutiririsha fedha kuja kwenye huu mradi. Huko muda uliokuwa umepita mradi ulishapokea shilingi fedha takriban shilingi milioni 700 zikawa zinaendelea kufanya kazi.
Na toka jana na juzi tulikuwa tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu, lakini nataka niwathibitishie kwamba zimeshapokewa tena shilingi milioni 400, milioni 480 kwa ajili ya kuendeleza huu mradi. Kwa hiyo kasi sasa ya uendelezaji wa huu mradi utaendelea kufanyika. Na ukiona baada tu ya matukio haya basi karibu shilingi bilioni 1.1 zimekwisha patikana kwa ajili ya kuendeleza hizi shughuli za ujenzi wa huu mradi. Kwa hiyo jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya uendelezaji wa huu mradi zinajidhihirisha wazi kwamba sekta ya utalii tutaendelea kuikuza kwenye wilaya yetu ya Chato kwa kuendelea kuhakikisha kwamba watalii wetu wanakuwa na maeneo sahihi mazuri ya kuja kukaa hapa kufanya utalii katika maeneo mbalimbali ambayo yametolewa maelezo na wenzangu kule Rubondo, Burigi Chato, lakini tuna airport yetu kubwa sana hapa ambayo kimsingi ikipokea wageni basi hawatakuwa na maeneo mengine tena ya kwenda isipokuwa wanaweza wakahifadhiwa hapa kwa ajili ya burudani mbalimbali, na kama walivyosema wataalamu hapa kutakuwa na kila kitu kinachojitosheleza na ile hadhi ya nyota 3 itakuwa imekwisha kuwa imekamilishwa kwa viwango ambavyo kwa kweli tutakavyokuwa tumevikusudia.
Mradi huu mpaka kukamilika kwake utasaidia kukuza utalii katika mkoa wa Geita, mikoa ya kanda ya Ziwa, kwani watalii watakuwa na uhakika wa sehemu ya kufikia tofauti na sasa, na wengi usafiri mpaka mkoa wa Mwanza kwa malazi. Mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.